Ni wasaa na wakati mzuri ambao wanadarajani tunakutana hapa kuweza kujadili mambo mengi ambayo tumeweza kuyashuhudia hasa kwenye michezo ambayo kuwa tunacheza kama Chelsea. Na leo hii kulikuwa na mchezo ambao ulikuwa unahusisha timu yetu na timu ya Brentford kwenye uwanja wa Tech Community Shield ambapo tulikuwa wageni chini ya watazamaji wasiopungua 16,000, Brentford wakiwa nyumbani, sare ya mabao 2-2 leo hii kutoka kwenye mchezo huu wa raundi ya 4 ya ligi kuu soka ya England EPL. Sasa tuko hapa kuweza kuelezana mambo machache ambayo yameweza kutokea. Moja ya vitu ambavyo leo tumeweza kuvishuhudia ni mabadiliko makubwa sana kutoka kwenye kikosi cha Chelsea kutoka kile ambacho kimepita ambacho kilicheza mchezo dhidi ya Fulham ambapo kiliweza kushinda mabao 2-0. Mabadiliko ya wachezaji watano leo hii ambayo ameyafanya Enzo Maresca kwenye kikosi cha Chelsea ndio kitu kikubwa ambacho tunaweza tukaanza nacho siku ya leo. Niko na wachambuzi wangu ambao leo hii tutakuwa pamoja kuweza kujadili machache kati ya mengi ambayo yameweza kujiri. Hafiz Mnacho ni moja ya watu ambao leo hii wanapewa nafasi ya kuweza kuzungumza nini ambacho Chelsea leo hii wameweza kukutana nacho na kimekuwa kigumu wao sisi kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huu. Karibu sana Hafiz Mnacho uweze kutueleza namna gani ambavyo umeuangalia mchezo wa leo na kitu gani ambacho kimekuwa kigumu kwetu kuweza kuibuka na ushindi.
Mimi nashukuru sana. Nafikiri timu imefanyiwa mabadiliko baadhi kwa wachezaji ambao wameanza kwenye kikosi cha kwanza. Nafikiri tumeona maingizo machache ambayo Enzo Maresca ameyafanya kwenye kikosi chetu ikiwemo Jorrel Hato ambaye ameanza mchezo wa leo. Jamie Gittens pia ameanza mchezo wa leo. Tumeona pia kwenye eneo la ulinzi Wesley Fofana amerejea japo hakuwa kwenye kiwango ambacho kilikuwa kinaturidhisha wengi, na nafikiri kocha amefanya hivi kuwapumzisha baadhi ya wachezaji kwa sababu ya uwepo wa mashindano ya UEFA Champions League katikati ya wiki ambapo tutakuwa na Bayern Munich. Nafikiri amepumzisha wachezaji muhimu ikiwemo Marc Cucurella, Reece James, Cole Palmer ambaye ametoka kwenye ishu ya majeraha na wengineo. Ila kwa mimi ambavyo nimetazama impact ambayo imeingia kwenye mchezo wa leo, nafikiri wachezaji walioanza wengi walikuwa wageni kwenye mfumo, ukizingatia ukimwangalia Facundo Buonanotte ambaye alianza kama namba 10 kwenye mchezo wa leo, mwangalie Jamie Gittens ambaye alianza kwenye winga yetu ya kushoto, mwangalie hata Jorrel Hato. Yani kuna namna ile sharpness ya Premier League kidogo wanaikosa, ukimwacha Buonanotte ambaye alionekana at least alikuwa na mchezo mzuri kuzidi wenzake hawa wawili. Ila kwenye engo nyingine nafikiri Wesley Fofana bado fitness haijakaa venye ambavyo inatakiwa kuwa, kwa sababu tunaona namna ambavyo anafanya passing, namna ambavyo anakimbia, sio yule Wesley Fofana ambaye tumemzoea kwenye game yake kwa siku zote, ila nafikiri game after game ataendelea kuimprove na atafikia kile kitu ambacho tumekuwa tukikitazama kwake. Ila kwenye ishu nyingine nafikiri muundo wa timu pia leo ulikuwa kidogo unatubana kwa namna fulani, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Tosin pamoja na Chalobah walikuwa wanacheza, ukiangalia kwenye mstari wa kiungo wa Brentford na ile nafasi ya mstari wa kiungo kati ya Brentford kwenye mstari wa kiungo na mstari wa mabeki pale, unaona kabisa tulikuwa watu wengi hawaingii kwenye zile pockets ambazo mara nyingi umeona baada ya kuingia kwa Palmer kikosini kwenye kipindi cha pili ameingia kwenye yale maeneo. Sasa nafikiri kocha inabidi alitazame hili kwa sababu number superiority kwenye maeneo kama yale ndio ina uwezo wa kuleta matatizo kwenye timu ambazo zinakaa mid block pamoja na low block, kwa mfano wa Brentford ambapo amecheza leo. Nafikiri wengi tumeona hili swala, ila ishu nyingine ni kuongelea kwa ishu ya mchezaji mmoja mmoja, ule uchangamfu na kuitaka game. Nafikiri watu wengi leo wamemtazama Gittens venye ambavyo ameingia kwenye timu, game alipokuwa anaicheza anaonekana hajachangamka, anajisahau. Na mwisho wa siku anashindwa kutupa ile output ambayo watu wengi tumekuwa tukitamani kuiona kwake. Nafikiri intensity ya Premier League pamoja na namna ambavyo temperature imekuwa kubwa kwake kutokana na Jinsi alivyosajiliwa na kuingia kwenye kikosi cha Enzo Maresca. Ila nafikiri kimchezo baadhi ya wachezaji pia wamejitahidi ku maintain viwango vyao ikiwemo Moises Caicedo, Trevor Chalobah, Tosin ambaye hakuwa na mchezo mzuri sana leo ila amejitahidi kwa nafasi yake. Ila kitu ambacho mimi nimekifikiri kwa kiasi kikubwa, nafikiri games nyingi ambazo zimechezwa msimu uliopita na wachezaji kwenda pia kwenye Club World Cup ile bado kuna namna miili haijarudi sawa, hawajapata mapumziko ya kutosha. Mwangalie Enzo Fernandez amekuwa na poor performance kuanzia msimu unaanza huu, japo output yake kidogo inakuwa sio mbaya kwenye ishu ya kufunga magoli pamoja na kuassist, ila ukimwangalia sio yule Enzo ambaye alikuwa anatoa energy kubwa kwa msimu uliopita. Kwa hiyo mimi nafikiri hayo ni katika machache ambayo nimeweza kuyaangalia kwenye mchezo wa leo.
Okay, kabla hatujaenda kwenye kipindi cha pili ambacho pia kilikuwa na mambo mengi, turejee kwenye aina ya bao ambalo tumefungwa leo hii na Brentford. Tukirudi kwenye mchezo ambao umepita, kulikuwa na bao ambalo lilikataliwa la Fulham. Kwa utazamaji wangu mimi nimeona kama ni mabao ambayo ni the same, yani yanafanana kwa kiasi fulani. Kwa nini tumekuwa tunaruhusu kufungwa mabao ya aina hii mara nyingi na yanakuwa yanatuathiri? Vipi, tatizo limekosa ufumbuzi au kuna namna mwalimu anatakiwa kufanya kwa ajili ya kurekebisha matatizo kama haya ambayo yanajirudia rudia na yanaweza kuleta madhara kwenye timu?
Kwa mimi nafikiri naona timu inakaa kwenye muundo mzuri, ila kuna namna sharpness ya wachezaji wetu ambao wanabaki kwenye backline na positioning ya wao binafsi inakuwa inatucost timu kama timu. Sasa kwenye issue ya kujiposition, nafikiri unaona baada ya kitu kuonekana ni hatari au action kuonekana inaenda kuwa hatari kwenye goli letu, ndo unaona wachezaji wanafanya reaction. Mwangalie Wesley Fofana kwenye goli la leo, unajiuliza alikuwa wapi kumwacha Tosin Adarabioyo mwenyewe na ule mpira umepigwa upande ule wa kwake. Nafikiri issue ya positioning na kujisahau kwa wachezaji, ila kama ni swala la kimfumo Maresca itakuwa, nafikiri kama kwenye mechi iliyopita aliangalia namna ambavyo tulifungwa na goli likakataliwa na mchezo huu tumeadhibiwa hivyo goli limesimama. Nafikiri Maresca anahitaji kufanya kazi kubwa sana kwenye hiki kitu, ila ishu nyingine nafikiri ni namna ambavyo pia approach ya Brentford ilikuwepo kuanzia mchezo wa dhidi ya wapinzani huko nyuma. Ukiangalia mechi ya Aston Villa wamefunga bao la namna ile, ukiangalia mechi ya Sunderland walifunga bao la namna ile likakataliwa. Nafikiri labda Maresca ameshindwa kufanya analysis ya 100% kuangalia ni namna gani ambavyo Brentford wanatengeneza magoli yao, ila ukizingatia pia tunafungwa goli sababu kama nilivyoongea hapo mwanzo, Tosin Adarabioyo naye nafikiri hakuwa kwenye kile kiwango chake ambacho tumekitarajia. Maana mara nyingi huwa anatambua kwamba yeye sio mzuri kwenye ishu ya kufanya marking na kukimbia na mchezaji kwa spidi ni mzito, kwa hiyo mara nyingi huwa anajiposition nafasi nzuri ambayo itapunguza madhara ya mpinzani. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kimetazamwa kwenye mchezo wa pili mfululizo tunafungwa bao the same kabisa na bao la ambalo lilikataliwa mechi yetu dhidi ya Fulham. Nafikiri ni kitu ambacho Enzo Maresca inabidi afanye mpango wa kutazama kwa jicho kubwa kabisa.
Okay. Baada ya kurejea kipindi cha pili, mwalimu Enzo Maresca aliweza kufanya mabadiliko kadhaa. Moja ya mabadiliko ambayo alifanyika mapema sana ni kuingia kwa Michael Correa, Reece James pamoja na Tyrique George ambao kwa pamoja waliingia kuchukua nafasi ya Jorrel Hato, Fofana pamoja na bwana mdogo Buonanotte ambaye alikuwa pia yupo kwenye kikosi cha kwanza ambacho kilianza. Mabadiliko haya nini ambacho kiliongezeka kwenye timu na baadaye alikuja kuingia pia Cole Palmer kwenye nafasi ya Jamie Gittens. Nini ambacho kiliongezeka baada ya hapo na timu ikaweza kusawazisha pamoja na kutengeneza bao la kuongoza? Kitu gani ambacho kiliongezeka kwenye timu?
Nafikiri kitu ambacho Enzo Maresca yeye alikiona na kukigundua kwa karibu, aliona wachezaji ambao wameanza kwenye kipindi cha kwanza wengi hawana ule muunganiko ambao umekuwa ukizoeleka kwenye timu yetu ya Chelsea. Kwa hiyo kumuingiza Marc Cucurella anazidi kuleta uhai kwenye zile combinations za flanks pamoja na kufanya inverted fullback ambayo huwa anaifanya mara nyingi. Pia kuingia kwa Reece James inatuongezea uhai pia kwenye ishu ya kushambulia, kuwa na uwiano mzuri, kupanda na kushuka. Nafikiri tumeona na passing game yake haina doubt kabisa kwa Reece James. Nafikiri uhai umeonekana baada ya kuingia, ila nafikiri substitution ya Tyrique George mimi kiasi fulani nilikuwa sijaridhishwa nayo, na ni kwa sababu nilikuwa sioni George kama anabaki Gittens ndani, unakuwa na George tena, na nilikuwa nafikiri tunaendelea kuongeza matatizo zaidi, lakini sijui kocha huwa anatazama nini mazoezini, ila kwa mimi ninavyoona nafikiri kama tungeenda na Gittens aende benchi alafu aingie George pamoja na Palmer pia ambaye angeingia kuleta uhai kwenye nafasi ya Facundo Buonanotte. Hii ingetuletea impact mapema na huenda matokeo yangekuwa mazuri zaidi, kwa sababu umeona namna ambavyo Cole Palmer aliingia baadaye, ameingia tachi mbili tatu tayari ameshafanya maajabu yake. Kwa hiyo unaona kabisa ni namna ambavyo timu ilikosa muunganiko mzuri na ilikuwa imekosa uchangamfu kwa kipindi cha kwanza ambacho tulianza na wachezaji wengi sana ambao huwa hawaja fit kwenye mfumo kiasi fulani.
Bao la pili la Brentford, ukiachana na bao letu la pili, limetokana na aina ya mpira ambao naweza nikasema ni moja ya aina ya mipira ambayo imekufa, through ball ambayo ilikuwa inatokea nje. Tumekuwa si wazuri sana kuweza kuzuia aerial ball, mipira ya juu. Kama timu limekuwa ni ugonjwa ambao umekuwepo kwenye kikosi. Nini ambacho mwalimu anahitaji kukifanyia maboresho? Tuko raundi ya 4 kwenye EPL, lakini kuna baadhi ya michuano ambayo inaanza, tunahitaji kuboresha kwa sababu ukibaki na udhaifu wa namna hii, maana yake ni kwamba mpinzani anaweza akautumia. Namna gani mwalimu anatakiwa kufanya kwa ajili ya kurekebisha hasa hii mipira aerial ball ambazo zinaenda kwenye box letu kwenye mechi ambazo tunacheza?
Ukiangalia goli la pili ambalo tunafungwa na Brentford dakika za jioni kabisa, nafikiri unaona kabisa ni namna gani ambavyo timu haijachangamka sawasawa. Unaona kuna watu wanazubaa, wachezaji wanajikuta wa Chelsea peke yao, mtu hajawekwa kifuani kama tulivyozoea kwamba kaa na mtu kwenye position ambayo inahitaji kukaa naye ndani ya box lenu. Nafikiri hiki kitu kimetukosti sana kwa mchezo wa leo, ila yote ya yote nafikiri Enzo Maresca atakuwa ameuangalia mchezo wa leo na ameangalia mchezo dhidi ya Fulham ambao tulipata magoli mawili, lakini nafikiri tulikuwa hatujacheza vizuri kama ambavyo watu wengi walikuwa wanatamani tucheze. Mchezo wa leo vivyo hivyo, tumecheza underperformance kabisa, lakini tumepata walau pointi moja ambayo ni faida kwetu kuliko kutokuondoka na pointi yoyote. Hii nafikiri Maresca inampa maswali na anaangalia kuna games ambazo inahitaji ujaribu au kufanya majaribio, usiingize idadi kubwa ya wachezaji ambao hawajaadapt mfumo kama alivyofanya leo kwenye mchezo huo dhidi ya Brentford. Nafikiri hiki kitu kimetukosti kwa nafasi kubwa sana leo, ila kwa pati nyingine nafikiri Robert Sanchez pia amejitahidi sana kutuweka mchezoni leo. Angalia namna baadhi ya shots ambazo alikuwa anazistop, angalia namna ambavyo baadhi ya mipira alikuwa anaiokoa tayari ilikuwa mpaka mabeki washakubali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Sanchez tunamuona ambaye si Sanchez wa msimu uliopita, kwa sababu ana improve game after game na tunaona kiwango chake kinazidi kutoa ule mridhisho ambao watu wengi tulikuwa tunatamani kuupata. Kwa hiyo nafikiri coach ataangalia na ataifanyia kazi swala hili.
Okay, ukianza kuangalia kwenye mchezo wa leo, Wapi tunahitaji maboresho kuelekea kwenye michezo ambayo inafuatia? Nini ambacho mwalimu anatakiwa kukifanya ili kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukaanza kupata matokeo mazuri kuendelea huko mbele kwenye mechi ambazo zinafuatia?
Nafikiri Maresca naangalie tu ni namna ya kuorganize first 11. Nafikiri ndo kitu ambacho ni kitu cha msingi sana, kwa sababu ukizingatia leo uchaguzi wa kikosi ndo umetukosti kwenye mchezo wa leo. Nafikiri labda ni mapumziko kwa wachezaji na kuangalia ishu za fatigue na vitu kama hivyo, na ni nzuri kuwalinda wachezaji kwa sababu ilitoka taarifa kabla ya mchezo kwamba Estevao Willian atakosekana sababu ya alijihisi vibaya, na akasema wasitake risk kwa sababu mchezaji tunaweza tukamkosa kwa kipindi kirefu kuliko ambavyo tukimkosa kwenye mchezo mmoja huu wa leo au michezo miwili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina uwezo wa kutupa faida na booster zaidi huko mbele, kwa sababu hawa wachezaji last season wamecheza mechi nyingi na ni kitu ambacho kinawaletea changamoto kwenye game yao. Kwa hiyo Enzo Maresca nafikiri akae chini, na kama ameamua kuwatumia wachezaji ambao ni maingizo mapya kwenye kikosi cha Chelsea, nafikiri kuna sumu ambayo anahitaji kuinject kwa wachezaji wake, kwa sababu ukiangalia ni kama wameambiwa relaxini, vitu vitakaa vyenyewe taratibu, kitu ambacho kwa position ya Chelsea kwa sasa tumeshatoka kwenye hizo nafasi za kusema kwamba tutulie, vitu vitakaa vyenyewe kwenye mstari. Ilikuwa ni nafasi ambayo tulikuwa msimu uliopita. Kwa msimu huu tunahitaji tupande ngazi mbili au tatu ambazo zipo juu ili tuweze kusogea kwenye position nzuri. Kwa hiyo nafikiri Maresca ili azidi kutupa faida kwenye first 11 na vitu kama hivyo, nafikiri inabidi aamue sasa kuwajaza sumu na kupandisha ile ari na morali ya wachezaji ambao wameingia, kwa sababu mwangalie Jorrel Hato anaonekana kabisa sio yule Hato wa Ajax ambaye alikuwa amechangamka. Mwangalie Jamie Bynoe-Gittens hajachangamka kabisa, na ni mmoja wa wachezaji ambao very disappointing kwa mashabiki wa Chelsea, kwa sababu vitu ambavyo tulitarajia mchezaji ambaye alifanya dribbling successful nyingi kwa msimu uliopita ndani ya Bundesliga, tunatarajia walau hata kama hatofikia kile kiwango ambacho amekitoa kule kwa Dortmund kwa msimu uliopita, walau atuoneshe machache katika yale mengi ambayo alikuwa nayo na akatufanya Chelsea tuende kumsajili kwa lile dau kubwa. Kwa hiyo nafikiri Maresca ana kazi kubwa ya kufanya psychologically kwa wachezaji wake, kwa sababu hakuna namna ambayo inaweza kuisaidia Chelsea kutoka hapa tulipo kupanda ngazi mbili, tatu, nne kama nilivyosema hapo, zaidi ya kuanza kuwaambia wachezaji maneno ambayo yana uwezo wa kiboost kikosi na kuweza kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia kimfumo timu inakaa vizuri na tunamshika mpinzani, na ndio maana unaona aina ya magoli ambayo tunafungwa labda ni counter attacks kama ilivyotokea leo, au mpira aina ya mpira fulani uliotengwa kama namna ambavyo imetokea leo. Kwa hiyo ila kwenye open play kidogo matatizo yanaendelea kutibika siku baada ya siku kama inavyoonekana kwenye mchezo.
Bwana Hafidh Nacho, nina mambo mawili ambayo natamani kuyafahamu kutokea kwenye mchezo huu, lakini na michezo mingine ambayo imepita. Jambo la kwanza ambalo natamani kulijua kutokea hapa, la pili litakuja baadaye baada ya kujibu hili, lakini hili ni la kwanza. Unaiona Chelsea ya aina gani ikiwa na Palmer na isipokuwa na Cole Palmer uwanjani, inakuwa ni timu ya namna gani?
Nafikiri Chelsea ambayo ina Cole Palmer bila doubt inaonekana ni timu ambayo ina uhatari zaidi ya kutokuwa na Cole Palmer, kwa sababu kuna reference ya baadhi ya michezo ambayo Chelsea imecheza bila ya uwepo wa Cole Palmer. Tumeona mechi dhidi ya Fulham, tumeangalia mechi dhidi ya West Ham. West Ham kwa sababu walikuwa wabovu zaidi kimfumo, angalia hata magoli matatu wanaopoteza dhidi ya Sunderland, unaona kabisa ni timu ambayo haipo organized. Kwa hiyo kitu ambacho kiliwatokea ile zahma ya magoli kukutana na sisi ni kwa sababu ya quality ambayo tulikuwa nayo, ila huenda tungekuwa na Cole Palmer kwenye mchezo ule tungeongea mengine saizi, huenda zingekuwa zaidi ya zile goli 5. Angalia mechi dhidi ya Fulham pia Unaona kabisa ni namna gani ambavyo timu inacheza, timu inapambana, lakini uwepo wa Cole Palmer kuna namna fulani ya ufanisi na ule ubunifu ambao unakosekana kwenye kikosi. Angalia impact ambayo ameileta leo na tension kwa wapinzani kwenye mchezo wa leo alivyoingia dakika ya 55 kama nitakuwa nipo sahihi. Unaona kabisa kwamba Cole Palmer analeta uhai kwenye attack pamoja na build up ya timu kiujumla, sababu ni very intelligent player na anajitahidi kufanya vitu ambavyo vilikuwa haviwezi kufanyika au vitu anafanya vitu viweze kutokea zaidi uwanjani. Kwa hiyo Chelsea iliyo na Cole Palmer kama Enzo Maresca ambavyo amekuwa akiongea mara nyingi, ni Chelsea bora kuliko ambayo inamkosa Cole Palmer kama mchezaji muhimu kwenye kikosi.
Okay, jambo la pili ambalo pia natamani kulifahamu, Fofana tumweke kando kwa sababu tunajua ishu yake ni kwamba ni mchezaji mzoefu, lakini ishu ya fitness inaweza ikawa ni tatizo kwake. Lakini nataka kujua mchezo huu unaweza kuwa na athari gani kwa wachezaji hawa watatu ambao ni Buonanotte, Gittens pamoja na Hato ambao wamepata first time ambayo wanaanza kwenye kikosi, alafu matokeo pia hayajawa upande wao, lakini mchezaji kama Gittens pia ameonekana moja kwa moja amekuwa amecheza chini ya kiwango. Kuna athari gani ambazo kama mchezaji anaweza kukutana nazo na kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike kutoka kwenye watu wa psychology pamoja na walimu ambao wanamsaidia kijana huyu kuweza kukua wakifanye ili bwana mdogo aendelee kubaki kwenye ile reli tunaita ya kuendelea kufanya vizuri na kujifunza kwa ajili ya mechi zinazofuatia?
Mimi nafikiri kuna mambo mawili ambayo yatakuwa yanazurura vichwani mwa hawa wachezaji watatu kwa maana ya Jorrel Hato, Facundo Buonanotte pamoja na Jamie Bynoe-Gittens ambao wamebahatika kuanza kwenye mchezo wa leo, kwa sababu ukiangalia, nikianza na Gittens, ni mchezo wake mwingine huu akipata nafasi leo kutoka kwenye michezo iliyopita ambayo alipata dakika kadhaa. Nafikiri atakuwa anaona yes kwamba kocha anajitahidi kunivumilia, alafu sitoi kile kitu ambacho kilihitajika kutolewa kama kurudisha fadhila kwa kocha ambaye amejitahidi kuniamini. Kwa hiyo ni very good message ambayo atakuwa anaipata kichwani kwake yeye mwenyewe kabla ya kuambiwa na yoyote, na ana uwezo wa kustep up na kuanza kutoa kile kitu ambacho kina uwezo wa kuifaidisha Chelsea. Ila kwa upande mwingine, ndani ya kichwa cha mchezaji ana uwezo wa kuwaza kwamba anazidi kuikosa ile hali ya kujiamini kwa sababu ya kupoteza kile kitu ambacho alikuwa nacho na aliamini kwamba kina uwezo wa kumfanya awe mchezaji bora zaidi pindi atakapokuja ndani ya Chelsea. Ila kwa namna ambavyo nimemwangalia Facundo Buonanotte, umeona kabisa calmness ambayo alikuwa anajitahidi kuifanya, anajitahidi kufanya accurate passing ambayo ameionyesha kwenye mchezo wa leo. Pia amejitahidi kutengeneza nafasi one twos na combinations na wachezaji wenzake. Kwa hiyo kwa Buonanotte nafikiri hajacheza vibaya sana, ila naye atakuwa na message kwamba timu inawahitaji wao maingizo mapya, kwamba wajitahidi kufanya kitu kwa ajili ya kuisaidia timu na huenda wakapata nafasi za kudumu kwenye kikosi cha kwanza. Kwa Jorrel Hato nafikiri tumeona ni improvement kutoka kwenye mchezo uliopita ambao alipata nafasi. Nafikiri game ambao alipata chance ya kucheza dakika nyingi, kama nitakuwa sahihi, ni mechi dhidi ya Bayer Leverkusen, kama mechi dhidi ya AC Milan kama nitakuwa sahihi. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa leo pia amepata dakika 45 ambazo ameweza kuonyesha yeye ni nani, na kwa bahati mbaya au tuseme kwa namna ambavyo amecheza na ameiona intensity ya Premier League, alizawadiwa kadi ya njano. Nafikiri ameona na atakuwa ameondoka na message ambayo inamuonyesha kwamba Premier League ni ligi ambayo haihitaji upate muda mwingi wa kujishauri au muda mwingi wa kuadapt ili uweze kutoa kile kitu. Ni ligi ambayo inahitaji intensity ya hali ya juu na uchangamfu ambao unatakiwa uweze kutumika ili kutoa kile kitu ambacho mashabiki pamoja na benchi la ufundi linategemea kutoka kwako. Kwa hiyo issue ni Haya, na nafikiri watu wa psychology wa timu pamoja na wale ambao wanawasimamia wachezaji kwenye kambi zao binafsi, nafikiri inabidi waangalie hili swala kwa sababu hawa wachezaji bila mambo hayo mawili ambayo niliongelea kwamba technical issues kwa maana ya benchi la ufundi pamoja na psychological issues kwa maana ya wataalamu wa saikolojia ya mambo ya wachezaji. Hivi ndo vitu pekee ambavyo vina uwezo wa kuwafanya wachezaji hawa wakaweza kuclick na kuchangamka na timu kama inavyotakiwa.
Okay, kuna vitu hatuhitaji sana kuvielezea. Moja ya vitu hivyo ni uwepo wa Pedro Neto uwanjani, anaonekana na perform vizuri, ukimweka kwenye winga ya kushoto na perform, ukiweka kwenye winga ya kulia na perform. Lakini niko hapa kuweza kutaka kujua kwamba winga ambayo amepewa nafasi Alejandro Garnacho ni kitu gani ambacho tukitarajie kama mashabiki wa Chelsea kuweza kukiona kwa siku za usoni kutoka kwa mchezaji huyu ambaye ametokea Manchester United. Hii ilikuwa ni mechi yake ya kwanza pale dakika chache za kuanza, lakini kuna kitu gani kipya ambacho tumeweza kukiona kwenye timu na tunatarajia kwamba tunaweza kukiona kwa siku za usoni? Ukiwa kama mchambuzi ambaye umeangalia kwa jicho la kiufundi, nini ambacho Alejandro Garnacho anaweza kukiongeza kwenye timu?
Nafikiri kama tumemsikiliza coach Enzo Maresca ameongea kwenye press kabla ya mchezo huu ambao umechezwa leo, nafikiri amesema kijana Alejandro Garnacho hakuwa fit 100% kucheza, na nafikiri iko kitu kimeonekana labda mazoezini na namna kocha yeye mwenyewe anavyofanya assessment na wachezaji wake, ila impact ambayo Garnacho ameionyesha kwenye mchezo wa leo kwa dakika chache ambazo amezipata, nafikiri tumeona at least ana uwezo wa kufanya vitu vikahappen, amechangamka kiasi fulani, japo mimi bado mtazamo wangu kwa Garnacho upo pale pale. Ukiangalia namna final product na output baada ya kufika kwenye box la mpinzani, unaona kabisa bado anahitaji kuongezewa baadhi ya vitu kwenye final product yake, na nafikiri hiki ndo kitu pekee ambacho kina uwezo wa kumtengeneza Alejandro Garnacho. Ila kwa mengine, issue ya speed pamoja na kuofa energy ndani ya kiwanja, nafikiri haya yatakuwa maelekezo ya kocha, kwa sababu Pedro Neto tunayemwongelea hivi sasa kwamba ni mmoja ya mawinga bora ndani ya Chelsea ni kwa sababu anatoa energy ya kutosha kwenye kukaba na pia kwenye kuifanya kazi yake ya mashambulizi. Angalia namna krosi zake zinavyoonekana kuwa hatari kwenye box la mpinzani. Angalia the way ambavyo akipata chance ya kufunga anakuwa, angalia the way ambavyo akipata chance ya kuassist anafanya kuwa na utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo Garnacho ana uwezo wa kukaa na Enzo Maresca afu akamuonyesha tu klipu za namna ambavyo Pedro Neto anaifanya kazi ndani ya kikosi cha Chelsea. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutupa kitu, ila aendelee kuadapt namna ambavyo timu inacheza, kwa sababu kusema labda ligi ya Uingereza ameshacheza kwenye klabu ya Manchester United na tumeona ambavyo ameweza kucheza kwa misimu kadhaa. Kwa hiyo nafikiri issue ya kuadapt labda mazingira ya ligi sio swala kwake. Swala kwake ni moja tu kwamba improve final product pamoja na kuadapt namna ambavyo system ya Maresca inahitaji mawinga wafanye. Kwa hiyo Garnacho namtazama kwa jicho ambayo la mcheza ni squad player ambaye ana uwezo wa kuongeza baadhi ya vitu kwenye michezo mbalimbali ndani ya klabu ya Chelsea.
Ukiwa kama shabiki wa Chelsea ambaye leo hii wanakusikiliza, ukiwa kama mchambuzi na una jicho ambalo na imani mashabiki wengi wa Chelsea wanaweza kuwa wanaona hivyo kama ambavyo wewe unaona. Nataka uniambie vitu viwili. Moja ya vitu hivyo ni kitu gani cha muhimu ambacho leo kimekuvutia kwenye timu na kitu gani pia ambacho hakijakuvutia kwenye timu. Tukiwa tunaelekea kumaliza maliza session yetu, natamani uniambie vitu hivyo viwili. Kitu gani kimekuvutia na kitu gani ambacho hakijakuvutia kwenye mchezo huu?
Kwa mchezo wa leo nafikiri kitu ambacho kimenivutia ni namna ambavyo Enzo Maresca amekuwa na uwezo wa kutambua makosa ambayo ameyafanya kwenye kipindi cha kwanza, kwa maana ya selection ya timu ambayo ameifanya na kufix baadhi ya makosa ambayo alikuwa tayari ameshayafanya na baadaye akatupa matunda, ila bad luck mchezo wa mpira wa miguu ndo umekuwa na matokeo hayo. Kwenye matokeo matatu tumeondoka na sare. Ukiangalia namna ambavyo tumeconcede goli la mwisho, unaona kabisa ni uchangamfu tu wa wachezaji umeshindwa kutuokoa pale. Ila kwa issue ya coach, nafikiri baada ya kugundua makosa yake amekuwa na uwezo wa kufanya masahihisho kwenye kikosi chake. Ila kwa kitu ambacho kitakuwa hakijanifurahisha kwenye mchezo wa leo ni namna ambavyo sajili zetu mpya zime perform kwenye mchezo huu dhidi ya Brentford. Nafikiri ni very disappointing kwa kiasi fulani, kwa sababu tunategemea kila sajili mpya ambayo inasajiliwa ndani ya kikosi cha Chelsea ituletee impact ambayo watu wengi tunategemea kuiona. Mimi nafikiri ya kwangu yalikuwa hayo tu.
Man of the match wa mchezo wa leo?
Kwa mimi nafikiri ni Cole Palmer kwa sababu ndo amekuwa game changer kwenye mchezo wa leo.
Okay, nikushukuru sana Bwana Hafiz Mnacho, mchambuzi wetu wa Azam siku ya leo ambaye tulikuwa naye, na kwa wewe shabiki wa Chelsea ambaye upo sehemu mbalimbali za Tanzania lakini duniani pia ambao mnatusikiliza, ni 1900 na Chelsea Darajani 1905 ambao tunakuletea uchambuzi yakinifu ambao umetukuka kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Tukumbuke tuwe kwamba leo ulikuwa ni mchezo wa raundi ya 4 kwenye ligi kuu soka ya England maarufu kama EPL. Tumeshacheza michezo minne lakini tuna alama 8 tukiwa nafasi ya 5 na mchezo ambao unafuatia kutoka huu wa leo ni mchezo dhidi ya Bayern Munich ambao utafanyika tarehe 17 pale Allianz Arena. Hii ni raundi ya kwanza kabisa ya UEFA Champions League ambayo inaenda kuanza na sisi tukiwa ni moja ya watu ambao tunashiriki kwenye michuano hii ambayo inafanyika msimu huu wa 2025 2026. Nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinafuatia ikiwemo hicho ambacho tutakuja nacho baada ya mchezo dhidi ya Bayern Munich ambayo itakuwa ni tarehe 17 ya mwezi huu wa 9 ambapo tutakutana hapa pia muda kama baada ya mechi tu kumalizika tutakuwa hapa kwa ajili ya kukuletea uchambuzi huu ambao unafanyika. Kwa niaba ya wengi ambao wameandaa kipindi hiki akiwemo Mr. Darajani mwenyewe, lakini mimi naitwa Himidiwe Kabuje almaarufu kama Brazil anayecheza kupitia mdomo. Nilikuwa na Hafiz Mnacho ambaye amechambua kwa ubora mkubwa na ubora wa hali ya juu. Usisite kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter zamani, lakini sasa hivi ni X, Instagram, lakini TikTok pia jina ni lile lile, Darajani 1905. Asanteni sana na tutakutana tena wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia.